Ikifika naweza nikapika mimi lakini nisile, nazimia, naenda kulishwa nyama na damu, nikirudi huku na kunywa maji tu. Nikaendelea kusababisha ajali. Mchungaji aliponiombea siku hiyo nikataka kwenda kubatizwa, nikasema sasa hii pete ninayo, nitaendaje kubatizwa na pete ninayo? Nitatoa tu siku moja. Nikaenda kusababisha ajali ya pili, sikumbuki ni wapi. Nikasababisha na ajali ya tatu, sikumbuki ni wapi. Nikienda ajali ya tatu nilikataa kwenda kusababisha, nikachanwa hapo, wakanywa damu yangu. Nikikataa kula walikuwa wananiunguza huku mikononi, wananiambia nile, wananichana hapo, walinichana pakubwa. Sasa hivi hapo panaendelea kupona, alama inaisha. Walinichana kabisa kuanzia hivi na hii wakanichana mpaka hapa, wakanywa damu yangu.
Walikuchana kwa sababu ya nini?
Nilikataa kwenda kusababisha ajali.
Na ulipokataa kusababisha ajali wakaona wachane mkono. Kwa walipochana hapo ndo wakaanza kunywa damu.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, endelea.
Na huko hivi nilikataa siku moja kula, nikaunguzwa na moto, nikaunguzwa na kuchapwa, nilichapwa sana kwa sababu mi ni mpishi mno. Nilikuwa sipendi kazi naifanya, maana najua siku moja nitaambiwa nikapindue gari, ndugu zangu wako humo ndani, naenda kula nyama ya ndugu yangu. Sipendi hiyo kazi, ndio nikaamua nitoe hiyo pete niokoke. Najua nimekosa kwa Bwana, naomba msamaha.
Tunaomba kanisa tusimame. Piga magoti tu pale. Yesu ni wa msamaha. Pale amefanya mambo mengi, lakini leo anatubu kwa Mungu. Elekeza mikono yako huko. Elekeza mikono yako huko. Shamanda. Njoo na yule dada mwingine. Mfanya kazi za kichawi, lakini leo anasema hapana. Elekeza mikono yako huko, alafu watakie baraka, watakie ulinzi wa Mungu. Tumesha waongoza sala ya toba, lakini sasa tunaomba maombi ya rehema kwao. Baba yetu na Mungu wetu, mabinti hawa tayari wamekuja kwako, wamekukosea katika mambo mengi, wamefanya dhambi kwa habari ya uchawi. Binti huyu anajuta, anapiga magoti mbele zako. Ameua wengi kwa ajali, amekunywa damu za watu, amekula nyama za watu. Binti huyu naye mpaka ameua watoto wake wawili. Bwana Yesu, naomba rehema yako sasa. Wanapotubu, wanapoomba msamaha kwako, Bwana Yesu wa huruma, naomba rehema yako, naomba msamaha wako, naomba mkono wako usimame pamoja nao, naomba uwalinde sasa dhidi ya adui shetani katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Adui shetani, nguvu zote za kichawi sasa kwa jina la Yesu tunaziteketeza, tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana unatupenda, ni Mungu wa huruma. Unasema yeyote anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe. Mabinti hawa wamekuja kwako Bwana, simama pamoja nao, watetee, walinde, watunze sasa. Bwana asante, maana mkono wako hautapungua juu yao. Asante Jehova, asante kwa moyo huu wa toba, toba ya uchungu kwa haya mambo mazito, katika jina la Yesu, amen. Mshike Yesu, msimwache. Kama mlivyomwaibisha shetani hapa, shetani amekasirika, lakini ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Ulinzi wa Mungu ukapate kuwa juu yako katika jina la Yesu, amen.